Ulimbukeni au utoto. Mimi mtu mzima brother. Mtu mzima, nimeaso, naelewa sanaa kiundakindaki. Siwezi nikakaa eti nikalingisha na dola 100. Ndio maana hata leo hii mchukue huyu mtu wako wa Instagram, alafu nichukue na mimi. Tupite tu, yani tusiende mbali, tupite simu yenye watu wengi, tupite Kariakoo hapo. Alafu utajua sasa yupi msanii, yupi wa kujidownload. Kariakoo tu tupite hapo. Nani atasalimiwa sana? Marehemu Kanumba hajaondoka na Bongo Movie. Ila Kanumba mwenzetu alipata producer mwenye hela zake.
Yes, bana, ikiwa ni time nyingine, mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni Carrymastory TV. Ni washukuru wote ambao wameendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, imetisha sana, lakini pia kwa kutufollow page zetu za Instagram, Twitter tunatumia Carrymastory TV. Kama ambavyo unatazama mbele yangu, nipo na moja ya wachekeshaji wazuri sana ambao kwa muda mrefu amekuwa kwenye kiwanda hiki cha filamu hapa Tanzania, si mwingine ni Mkono wa Mkonole. Utakuwa muongo kama utasema haumfahamu, labda tu umemsahau na nini. Mambo vipi?
Safi.
Kutoka mwingi.
Labda ni sawa sababu nina kitambi.
Ah, siku hizi una kitambi.
Alafu nimekuwa handsome.
Okay, sasa hivi una kitambi na umekuwa handsome. Zamani
Zamani kidogo nilikuwa ukiniangalia unasema da bwana huyu babu nini?
nini ambacho kinafanya mtu anakuwa handsome?
Kujipenda. Yeah, kujipenda, kula vizuri, una enjoy yourself, bas. Yeah.
Kwa haraka haraka tukijaribu kuweka vitu sawa, ukisema zamani ulikuwa mzee, tuna combine kwamba ni mwigizaji. Ina maana kuwa zamani ulikuwa hampati pesa na vitu kama hivyo.
Zamani hata wewe ulikuwa babu. Ili tunavyokuwa ndo tunakuja kwenye ujana. Yaani mtu yoyote zamani alikuwa babu. Yoyote yule, angalia picha zako za zamani, alafu jiangalie na sasa hivi. Utaona da zamani nilizeeka eh? Ila sasa hivi naenda kwenye ujana. Yeah.
Jina la Mkonole ni kubwa sana mtaani. Ndivyo ambavyo hata maisha yake pia yako hivyo, inaendana na ukubwa wake wa jina lake.
Jina la Mkono na maisha yangu yanaendana hivyo hivyo. Sema sasa Mkono anabaki kuwa kwenye TV, ila mimi nabaki kuwa uraiani. Yaani vinaendana, ila tofauti yake ni vitu viwili tu. Mkono ule wa kwenye TV, mkono huyu wa uraiani.
Hii ina maana kuwa yani hatuigizi maisha.
Yeah, tuigize maisha. Yeah.
Wasanii ambao kwenye TV wanaigiza maisha, I mean wanaigiza maisha ya filamu na nini, wakirudi mtaani pia nao bado wanaigiza maisha ya kuazima magari na vitu kama hivyo. Hao tunawapa jina gani au tunaenda kwenye list gani?
Yaani hao, yani sijui tuweke kwenye listi gani. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kukosea. Kwanza cha kwanza, masuala ya kuazima magari sio mazuri. Hebu fikiria umeazima gari, afu umeenda umegonga. Hivi inakuwaje? Ushanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani wanakuwa wana pesti sana. Yaani wana pesti, wanakopi sana, wana wanapitiliza. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nawashauri tu waache hizo tabia.
Zamani ilikuwa kwa asilimia kubwa, naweza kusema 100% wasanii wa vichekesho mlikuwa mnafanya vizuri kupitia CDs na TV mbalimbali. Game limechange sasa hivi, tunaona tamthilia, lakini pia mitandao imesogea sasa hivi. Instagram tunaona wasanii wapya pia wamezaliwa, kina Dullvani kwa kupitia mitandao, wakina Jeomondi wanapiga pesa na vitu kama hivyo. Wewe msanii ambaye wa muda mrefu ambaye pia ulikuwa unategemea labda kuuza CD, sasa hivi kuna mitandao, unaenda sawa na hii mitandao kama ambavyo hao wengine wanaenda sasa hivi wanapiga hela kupitia mitandao?
Yeah, na ndio maana tunaendelea kufanya kazi. Nadhani mwenyewe umetuona hapa tupo kambini. Tuna shoot, tupo location. Umeelewa? Maana yake kwamba tunapata pesa. Yaani wale yani hawatishi wala hawaogopeshi chochote. Yeah, hata kitu. Ndio maana unakuta umeona mimi hapa. Jina langu la Mkono wa Mkonole bado naishi siku zote. Lakini uangalie wa kwenye mtandao, asilimia ya wengi washasaulika. Kwa sababu gani? Kwenye mtandao ni dakika moja mzee. Hii 120. Hii ndefu mzee, 120 watu wacheke, mtu afurahi, mtu apate huzuni. Yaani hii ni ndefu sana. Kwa hiyo tunaishi maisha mazuri sana.
Nimeona kuna interview moja Dullvani alifanya na kusema kuwa yeye ni mchekeshaji expensive sana hapa Tanzania, lakini pia akaonyesha simu yake kwenye cover kwa nyuma ina dola 100. Kwa yeye ni msanii ambaye kwenye simu yake tu kwenye cover anatembea na dola 100, lakini pia kwenye gari yake anatembea na milioni 1 na vitu kama hivyo. Huyu ni msanii wa hivi karibuni tu ambaye amezaliwa na mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Ukiona msanii huyu anaongea hivi alafu ni legend upo kwa muda mrefu, inakupa picha gani? Labda ni kwamba anajivuna au nini ambacho unakiona?
Unajua kuna kitu kimoja nikwambie kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa ulimbukeni au utoto. Mimi mtu mzima brother.
Mtu mzima, nimeaso naelewa sanaa kiundakindaki. Siwezi nikakaa eti nikalingisha na dola 100 sijui na bei gani, wakati dola 100 mwanangu YouTube muda mfupi tu unaipata. Yaani ni kitu ambacho rahisi sana. Mambo ya simu, mimi na mwanangu hapo Tabata hapo na duka lake la simu. Yaani ulivyoniambia unakuja, ningempigia simu angeniletea. Ningetaka gari, kuna mwanangu pia analo gari. Ningemwambia oya njoo unakuja kuhojiwa mwanangu, angeleta gari hapo. Kwa hivyo brother, hivyo visikutishe, vitu vya kawaida tu hivyo. Ila tu hawajui walifanyalo. Sasa mimi mtu mzima bro, sanaa ipo kwenye damu, nimeanza kitambo. Siwezi nikakaa eti nikalingisha dola 100, nilingishe dola 100 brother. Ambapo sasa ni 270,000 sijui na 70 sijui na 80. Sasa hela gani hiyo? Wakati hiyo hela hiyo sisi hapa, umeona hapa kambini? Hapa. Iko ni chakula chetu cha asubuhi tu. Hiyo dola 100 ni asubuhi, ni chai. Sijakwambia mchana.
Mkono.
Serious, sikufichi. Hiyo ni asubuhi, ni chai tu. Hapo bado hatujachukua soda, hujachukua nini, hujachukua nini, hujachukua nini, hujachukua nini. Na tuko wachache. Mwenyewe umeona hapa. Tuko sijui 7, sijui wangapi. Bado mchana, bado usiku, bado watu kulala. Kwa sababu umeona hii nyumba tumeichukua kabisa. Ndio tuko hapa, ndio kambi yetu iko hapa, kila kitu hapa. Sasa hii kodi yake sinavuka hiyo dola 100. Kwa hiyo baba usitetemeke na vile vitu. Wapo wengi wale wazee wa kujidownload. Ah, wako wengi brother.
Wakina Dullvani wanajidownload.
Wanajidownload. Wengi wapo wanajidownload, wengi sana. Sasa mimi wantishi wale mzee. Ndio maana hata leo hii mchukue huyu mtu wako wa Instagram, alafu nichukue na mimi. Tupite tu, yani tusiende mbali. Tupite simu yenye watu wengi, tupite Kariakoo hapo. Alafu utajua sasa yupi msanii, yupi wa kujidownload. Kariakoo tu tupite hapo. Nani atasalimiwa sana?
Ukiona hawa wasanii ambao wamechipukia kipindi cha hivi karibuni kipindi cha mitandao ya Instagram na vitu kama hivyo, na wanatumia vizuri kwenye kupresent vipaji vyao, kwenye kutumia fursa ambazo zipo kwenye mitandao, wanapata mafanikio zaidi ya nyie ambao mlikuwa kule nyuma kidogo, ambapo soko walikuwa vizuri au kama lilikuwa vizuri mlikuwa bado mnajaribu kufika kwenye stage nzuri. Mafanikio ya hawa hayakuumizwi wewe kama Mkono ulikuwa na huyu katoka juzi sasa hivi anamiliki kitu fulani na vitu kama hivyo?
Plaza, tukiamua kila mtu aoneshe maisha yake bado tutakimbiana. Interview ijayo nitakualika uje Madale ili tukimbiane. Ushaelewa? Yaani tukisema tuonesheane hivyo tutakimbiana hapa mjini. Yaani utakuwa da, mbona usitaki hata kumsalimia maisha aliyokuwa nayo. Umeelewa? Sisi wengine ni watu wazima. Ndio maana kwamba sisi ni watu wazima. Tunaijua sanaa. Mimi siwezi kufanya kitu nimningishie mtu, nimuumize nafsi yake. Ushaelewa? Alafu sisi wengine, mimi hapa binafsi. Mimi mpaka unaona napata tangazo au napata kitu, ujue hilo tangazo lina hela kweli. Kwa sababu sanaa nimeipatia tabu. Kwa hiyo hata mtu anaponiletea dili, yani liwe dili kweli la hela lenye kuniridhisha mimi. So nifanye ili mradi nionekane nimefanya. Ningetaka hayo mzee, peji yangu yote ingejaa matangazo. Yapo mbona?
Na kumbuka pia zamani kidogo kipindi cha Kaole na baada ya miaka kadhaa kwenda mbele, waigizaji wa vichekesho mlikuwa mnajua sini fulani getini, utamwona Mtanga getini, utamwona nani getini. Ile ilikuwa imekaaje? Kwa sababu naona sasa hivi tofauti, mnaweza mkagea pia sini za userious na vitu kama hivyo.
Unajua zamani kulikuwa na kitu kimoja, yani mtunzi alikuwa akiandika story, anaangalia story yangu hapa, hii haichekeshi. Lakini hapa namtaka mtu akuchekesha. Nitafanyaje? Ngoja nimtafute akaa targetini, watu wafurahi tu. Unajua comedian ni mtu wa kumfurahisha mtu. Unajua sio kila siku mtu anakuwa na huzuni tu, mtu anatakiwa afurahi, aenjoy. Kwa hiyo utakuta oya tumweke targetini afurahishe huyo. Hata itamthilia inayokuja hii, tunaomba tunaishoot. Nipo getini. Ni hatari humu. Nipo getini pia. Humu sasa akacheza kidodombi, sio mkono. Humu kuna mtu anaitwa kidodombi.
Kuna utembeaji fulani huwa unatembeaga nikajuaga ni mlemavu kweli.
Hapana, ndio maana nakwambia mimi ni msanii bro. Yaani sio wewe, watu wengi wanajua mimi ni kilema kweli, lakini ni mambo tu ya character yale. Sio unajua masuala ya kukaa kwenye makundi. Wiwa, lingu lingu, sina lingu, akalingu lile. Lazima ucontrol hivyo vitu mzee.
Stories zilikuwa nyingi sana mara baada ya Steven Kanumba kufariki. Baada ya hapo stories zikawa kwamba Kanumba ameondoka na Bongo Movie na vitu kama hivyo. Kama msanii ambaye upo kwenye tasnia hii ya filamu kwa muda mrefu, zile comments najua ulikuwa unakutana nazo, lakini pia maneno hayo ulikuwa unakutana nayo. Ulikuwa unaichukuliaje? Ni kweli kwa marehemu Steven Kanumba alivyofariki aliondoka na Bongo Movie au nini ambacho ulikuwa unakiona?
Mwalimu Kanumba hajaondoka na Bongo Movie. Ila Kanumba mwenzetu alipata producer mwenye hela zake. Unajua producer alikuwa anamsimamia Kanumba ana hela. Yaani alishaamua mamilioni yangu ya hela anayatia kwenye movie. Kanumba unaenda wapi? Marekani nenda.
Wapi nenda? Mtitu Game ule aliamua kuwekeza. Kwa hiyo Kanumba sio kama aliondoka na Bongo Movie, ila Kanumba alipata producer mwenye hela. Maproducer waliobaki hawa wengi waoga sana kuwekeza. Lakini wangekuwepo pia ambao maproducer wa kuwekeza kama alivyokuwa anawekeza Mtitu Game kwa Kanumba, nadhani watu wengi wangekuwa wako mbali. Kilichokuwa kilimsaidia mwenzetu Kanumba, alimpata mwekezaji mzuri mwenye hela zake. Yaani yule mzee aliamua. Yaani aliamua bwana, mimi nawekeza kwenye movie. Liwalo na liwe. Lakini na wengine waoga, mtu anataka kuwekeza kwenye movie, hela hiyo hiyo alishe familia, hela hiyo hiyo ategemee hiki, hela hiyo hiyo huwezi kuna nini, huwezi kuwekeza mzee. Kwa hiyo Kanumba hajaondoka na Bongo Movie, ila Kanumba alipata producer mwenye hela. Yeah.
Ina maana kuwa Ray naye hajapata producer mwenye hela, sio?
Hajapata bado leo. Ndio maana unakuta anahangaika, lakini akipata anatulia.
Ray siku hizi anahangaika. Ray siku hizi anahangaika.
Si umesema kwamba akipata producer mwenye hela, kwa hiyo hajapata bado, kwa hiyo bado ana Google anatafuta, lakini akipata anafumua. Leo pia namwamini. Unajua msanii yote ambaye ametoka Kaole, bro. Ha, achana naye. Kaole ni chuo mzee.
Niambie kuhusiana na ujio wa tamthilia mpya. Nimedokezewa kwa kuna waigizaji asilimia kubwa ni wachekeshaji ambao mpo kwenye tamthilia hii. Tamthilia inaitwaje, lakini pia kwa nini mkutane wa wachekeshaji? Kwa sababu tushazoea tamthilia nyingi, wengi ni watu tamthilia fulani serious za kufundisha na vitu kama hivyo. Kwa nini wachekeshaji safari hii?
Tamthilia yetu inaitwa Kidani. Inaitwa Kidani. Ni tamthilia moja ambayo ni nzuri. Yaani sio kama ina wachekeshaji, ila ni fruit. Unajua fruit ni kitu ambacho mchanganyiko. Umeona, humu kuna mimi Mkono wa Mkonole, kuna Black Pass, kuna King Lusa, kuna Lingo, kuna Ngoma Nagwa. Kama vile kuna Niva, kuna Haji Adam, kuna sijui Hadija Majanga, kuna Jaja Mwarabu wa toleo la mwisho. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vipo, yani ni fruit, ni mixer na wengine wengi, kuna Tea humo. Ushanielewa, Ndumbago Misayo. Yaani umeona maana yake, yani kwamba sio wachekeshaji tu, ila ni timu ya taifa. Yeah.
Timu ya taifa.
Timu ya taifa, watu wajiandae. Unajua sisi wengine muda mrefu hatujatokea kwenye mambo ya tamthilia. Tamthilia nimefanya muda mrefu sana. Kwa hiyo ndo nakuja. Kwa hiyo wajiandae kupokea kitu kizuri.
Sema nikiangalia kitabu chako kuna muda kinaongezeka, kuna muda kinapungua kama upepo unaishi.
Kinaendana na story. Yaani movie ikitaka kitambi najiboost kitambi. Movie ikitaka niwe flat narudi kwenye flat. Yaani kitambi changu ni cha kukitwini. Una twini tu yani. Weka batani kinarudi hivi, weka hivi kinakuwa kikubwa, weka hivi kinavimba kati, weka hivi kinavimba chini. Ni jinsi gani tunakicontrol mimi mwenyewe.
Sema inaonekana umesoma, unanipigia sana. Niva ni CEO wa Niva Nation na vitu kama hivyo, nikamuuliza kirefu cha CEO akawa hajui na vitu kama hivyo. Hebu mwambie Niva kwa sababu mpo kwenye tamthilia moja. Kirefu cha CEO ni
C inamaanisha nyingi, ina maana nyingi. Kwa mfano C Carrymastory. C imeanza. Kwa hiyo ina vitu vingi. Yule ni CEO wa Niva Film. CEO wa Niva Film. Malizia mwenyewe. CEO Celebrity. Ushaelewa? CEO Celebrity International Organization. Yeah.
Kwa hiyo Niva ni C,
CEO CEO.
tuanze na C.
Sasa wewe unataka niwafundishe watu, maana sasa nitakuwa kama darasa. Inabidi watu waje kulipia sasa. Hiyo imepita hiyo, kama treni hairudi nyuma. Waje niwafundishe.
Okay, la kumalizia labda kwa huyu ambaye anakutazama na lakini pia anatamani kuona ujio wa hiyo tamthilia mpya ya Kidani, nini ambacho akitegemea kutoka kwa Mkono wa Mkonole, lakini pia na wengine ambao Mkono ameshiriki nao.
Kwenye Kidani wategemee vitu vizuri. Mimi sijawahi kufanya movie na Black Pass. Sasa fikiria yule mwanamke kiziwi anakutana na Kidodombi. Sijawahi kufanya movie moja na King Lusa. Tumekutana humo. Nagwa tushai kufanya. Sijawahi kufanya movie na Niva. Wategemee kwenye hii. Sijawahi kufanya movie na Jaja. Sijawahi kufanya movie na Rija Majanga. Sijawahi kufanya movie na Tea. Tulikutana kwenye tamthilia muda huu miaka mingi, yani kama 16 hivi. Tumekutana tena. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri. Humo sasa sio Mkono, humo ni Kidodombi. Kiukweli nimefurahi sana. Carrymastory. Naitwa Kidodombi, nina hela. Natamani hapa waje majambazi waniue, nizinduke, waniambia wanataka hela niwape hela, nife tena. Ninapokuambia Rais Mama Samia amenipigia simu niende kwenye sensa. Nasemaje? Tuko pamoja jameni, nina hela sana. Nina hela mimi. Kidodombi nina hela. Huyo ndio yupo kwenye tamthilia ya Kidani.
Ni kidodombi sasa.
Kidodombi na maana gani kabla sijakuacha?
Kidodombi? Kidodombi ni mtu ambaye yupo kama hayupo. Yeah, of course. Sasa fikiria kidodombi alafu yuko na demo anamtongoza, eh? Unasema? Eh? Tengeneza hiyo picha inakuwaje? Yep. Hiyo ndani ya kidani hiyo.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako bosi wangu.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa. Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.